Global Exclusive.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tumerudi tena Mtoni Kijichi kwa mwanadada mrembo kabisa Wakonta Kapunda. Nia ya kufika hapa Mtoni Kijichi kwa mwanadada huyu mrembo ni kutaka kujua kuhusiana na gari lake zuri kabisa alilonunua hivi karibuni. Watu wengi wanajiuliza, amenunua yeye mwenyewe, amenunuliwa, anaendeshaje, yani vitu vingi. Lakini kwa vile leo tupo naye hapa, atatuambia kila kitu kuhusiana na gari lake lipya. Habari WAKONTA?
Safi, habari.
Salama, hongera.
Asante.
Gari lako hili bwana umelipataje pataje? Maana watu wengi wanajiuliza imekuwaje.
Hili gari nimelinunua, nimeliagiza Japani. Yeah.
Sasa huko Japani kuna mtu ambaye amekuunganishia au labda ni nini, hela umepata wapi, au kuna mtu amekununulia? Yani hivyo vitu vingi watu wanataka kuvijua.
Kuna, unajua online kuna kila kitu sasa hivi. Yaani kila kitu unaweza kununua chochote na kikakufikia popote ulipo. So kuna kampuni inaitwa Be Forward, yenyewe inauza magari, iko nchini Japan. So naifahamu siku nyingi. Na ikafika muda sasa na mimi nahitaji gari ambayo ni rahisi kidogo kwa matumizi yangu. So haya magari mengine sinacheki viti vinakuwa vimebana na vimebana kwenye mlango. So inakuwa ni shida sana mimi kuingia kwenye gari. Kuingia kwangu kwenye gari ni mtu ananiinua. Wananiinua tu wawili wananiingiza kwenye gari, au labda mtu mmoja kama ana nguvu ananiingiza kwenye gari. Sasa katika kuingia pale huwa inakuwa shida na ni hatari sana kwa jinsi magari yalivyo. So haya magari ya watu wenye ulemavu yapo na nimeanza kufuatilia siku nyingi sana. Nikasema siku nikifanikiwa na mimi nitatafuta gari kama hiyo angalau nirahisishe kidogo maisha ya ndugu zangu na maisha yangu. Yeah.
Sasa baada ya kuona hiyo kampuni kwenye mtandao, kwanza kabisa kabla ya kwenda tunataka kujua kwanza hilo gari ni kiasi gani umelinunua.
Okay. Hili gari linakuwa litafika nadhani milioni 12. Yeah, lakini hizo ni pamoja na ushuru ambao unalipiwa hapa Tanzania na mimi nimetumia opportunities ambazo tumepewa watu wenye ulemavu. Kuna exemptions fulani huwa unazipata kwenye masuala ya kodi. So kuna asilimia kadhaa ya kodi nilipunguziwa na TRA. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia Wakonta kwamba gari ni senti zako mwenyewe zimetoka kwenye mfuko wako?
Yeah, ni senti zangu mimi mwenyewe.
So labda mchumba wake, nasikia kwamba una mchumba sasa, labda akaamua akasema bwana wife wangu tubi bwana, tunabidi kuna namna moja nyingine tufanye upate gari. Labda ungeweza kuliweka nalo wazi kwamba nimefanyaje fanyaje, kwa sababu pia kweli kuna watu wengi wako hapa wenye tatizo kama hilo, lakini bado hawajajua kwamba kuna vitu kama hivyo wanaweza wakavipata na vikawarahisishia katika nani yao kila siku.
Ni mimi mwenyewe, sio mchumba. Na lilivyofika Tanzania nimekwambia nimepata exemption ya kodi asilimia kadhaa, sikumbuki ni asilimia ngapi. Na kuna nyingine tena katika hiyo kodi Mheshimiwa Waziri Mkuu alinichangia kuimalizia kwa sababu sikupata 100%. Yeah, lakini
Hongera sana. Sasa kuna nafikiri kuna watu wana tatizo kama lako na walikuwa wanahitaji labda nao wangepata magari kama hayo. Sasa utafanya mbinu gani ili nao waweze kupata hizo fursa, kwa maana kwamba kupata kitu kama hicho kwa urahisi, au labda kutambua kwamba kweli kumbe kuna gari namna ile ambayo inaweza likaepusha usumbufu wa namna moja au nyingine?
kikubwa cha kwanza ninachokifanya mimi ni kuleta awareness. Yeah, kama umeniona kwenye mitandao yangu ya kijamii najitahidi sana. Yaani nadorishia, nadhani umeniona. Watu wote nahakikisha kwamba kila mtu ajue nina gari. Sijui wenzangu nilipopata magari ilikuwaje mkatulia, ila mimi naomba ni show off kwa kadri niwezavyo. Kwa hiyo naamini kwenye zile show off zangu sio zangu, sifanyi kwa ajili yangu peke yangu, nafanya ili Fulani pia aone kwamba kuna uwezekano wa kupata gari hata ukiwa mlemavu. Hiyo ni moja. Mbili, kuna magari ambayo yametengenezwa kukuwezesha mtu mwenye ulemavu kuyatumia kiurahisi. Yeah.
Na labda siku ambayo gari ndo limetua hapa ilikuwaje?
Hey. Okay. Kwa kweli nilifurahi sana sana sana. Make limefika, lilikaa kidogo bandarini. Baadaye limekuja kutoka, yani mpaka nikawa siamini, yani nilifurahi sana.
Katika upande wa uendeshaji sasa, umeshapata dereva au unafanyaje au pia kuna kifaa maalum cha kufanya pia uweze ukaliendesha mwenyewe?
I wish na I hope hicho kifaa kitakuwepo, sijakitafuta tu vizuri. Lakini sasa hivi na dereva. Yeah.
Na kabla ya kupata gari ile ambalo ni maalum kwa ajili ya watu walemavu, ulishawahi kumiliki gari lingine?
Yeah, nilikuwa nalo lingine, lakini lenyewe ilikuwa ni la kawaida. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi una magari mawili.
Hapana, na moja. Nililiuza lile nikaongeza hela nikanunua lile lingine.
Hongera sana kwa hatua hiyo. Lakini Wakonta pia kama ulivyosema kwamba unataka kuwaambia watu wenye tatizo kama lako au hasa walemavu wa viungo mbalimbali kwamba kuna fursa nyingi. Naamini kabisa yani kwa sasa hivi kuna kitu unakifanya ambacho kwa namna moja au nyingine kinakuingizia kipato. Labda ungeweza kukiweka wazi ni nini unafanya kwa sasa hivi?
Kikubwa ninachofanya sasa hivi actively ni network marketing na marketing. Yeah, kama brand ambassador kwenye bidhaa za watu mbalimbali na pia nauza bidhaa pia za kutoka makampuni mbalimbali. So nafanya biashara.
Watu ambao wenye tatizo kama lako kwamba kuna fursa nyingi hata kama ukiwa umekaa nyumbani lakini ya fursa unazipata. Sasa labda ni kitu gani sasa kingine unajivunia kupitia hiki kitu ambacho kweli umekipata na kitu ambacho ulikuwa na ndoto nacho cha muda mrefu?
Yeah. Okay, so kwa kweli kumiliki gari inaweza ikawa ni kitu cha kawaida sana kwa mtu mwingine, na kumiliki gari kwa mtu mwenye ulemavu inaweza ikawa pia ni kitu ambacho kinaonekana sio cha kawaida. Lakini mimi kwa upande wangu nimechukulia maisha in a very positive way. Na baada ya kupata ulemavu ilikuwa ni changamoto kwa kweli, changamoto kubwa, na sikuwa na namna ya kuisolve kwa muda huo. Kwa hiyo niliamua kuchukua maisha positive na nikaendelea kuishi maisha yangu taratibu na bila kukata tamaa. Na sijawahi kujichukulia kama nina ulemavu. Okay, kwa hiyo kutokana na kwamba sijawahi kujichukulia kwamba nina ulemavu au nina sababu ya kutokufanikisha mambo ambayo binadamu anaweza kufanikisha, imenifanya niweze kugundua fursa nyingi sana na niweze kujichanganya na watu wengi na niweze kugundua mambo mengi sana sana. Kwa sababu nimeanza kufuatilia magari ya watu wenye ulemavu baada ya kupata ili tatizo, nikawa mtu mwenye ulemavu. Nilikuwa nyumbani kwetu naishi, na kipindi hicho tulikuwa hatuna hali nzuri sana ya kimaisha, na kwa sababu sikujichukulia kwamba pale ndio mwisho, niliendelea kuishi tuseme kawaida, kwa sababu nikaanza kufuatilia sasa njia za kuadapt haya maisha mapya ambayo nimeyapata. Kwa hiyo vitu kama magari ya watu wenye wheelchair nimeyajua siku nyingi. Nikasema okay, kumbe kuna hope hata kwa watu wenye ulemavu, kumbe kuna magari ambayo mtu mwenye ulemavu anaweza akayatumia na ikawa rahisi. Kumbe labda kuna wheelchairs ambazo mtu mwenye ulemavu anaweza kuzitumia na ikawa rahisi. Kwa hiyo nilikuwa najijaza information tu, najiwekea information, nasoma, najua, naelewa. So kitu hicho kanifanya kwamba najua hata siku nikija kupata pesa niifanyie nini, au siku nikija kutaka kurahisisha maisha nafanyaje, kwa sababu tayari najua. Inawezekana hata kuna mtu sasa hivi ana pesa lakini hajui kama kuna gari ambalo lina kiti kinatoka nje.
Uwezekano huo upo kabisa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi nili invest kwenye kusoma, kujua jinsi ya kuadapt maisha mapya na at the same time kuendelea na maisha kama kawaida.
Hasa Instagram na Facebook ulikuwa unaelezea changamoto unazopitia, lakini unapitia changamoto ukiwa na mwanamke wako wa nguvu, inamaanisha kwamba mama yako mzazi. Lakini hapa nimefika sijamuona. Sasa hapa unaishi na nani?
Mamangu mzazi sasa hivi yuko nyumbani kwake na aliondoka mwaka jana mwezi wa pili. Tuseme hiyo ndio ilikuwa Independence Day yake, naweza nikaiita. Ya mwaka jana mwezi wa pili. Na yani tuseme katika siku zote za furaha nilizowahi kuziishi hapa duniani ni ile siku ambayo hatimaye mamangu akafanikiwa kuwa free, yani akawa ana uwezo wa kuishi maisha yake tena. Mimi sikuwa nimemhold sehemu, alikuwa free, anaweza akaishi hapa au akaishi nyumbani kwake, akafanya chochote, akaamua kusafiri, akaamua kufanya biashara. Hiyo ilikuwa ni siku yangu ya furaha sana. So mama sasa hivi hayupo, yuko nyumbani kwake, hapa naishi na mabinti wananisaidia.
Umesema kwamba niliamini kwamba ndio siku ambayo ungekuwa na huzuni sana, kwa sababu ni mtu ambaye ameanza kukujali toka umepata hili tatizo. Sasa anaondoka, unakaa peke yako. Hii kwa nini unasema ilikuwa ni siku yako ya furaha?
Okay, sasa nimepata ajali mwaka 2012 mwanzoni sana mwezi wa pili. Kuanzia hiyo siku tarehe 2 nilikuwa na mama. Na ajali yangu ilinisababisha nilipooza kuanzia kwenye mabega mpaka miguuni. Kwa hiyo hali hiyo ikanifanya niwe nalishwa, naogeshwa, navalishwa, natolewa chumbani, naendeshwa, yani nahudumiwa 100%. Kasoro tu kuongea labda na kutafuna na kuangalia, hiyo ndio nilikuwa nafanya mimi mwenyewe. Sasa hayo yote nimeyapitia nikiwa na mama. Na yeye mama ndo alikuwa anafanya hayo yote. Kwake lilikuwa ni pigo kubwa sana. Imagine mtoto wake amehangaika naye, ameshafika karibu anaingia chuo, and then all of a sudden anakuwa mtoto mchanga yule ambaye amejifungua jana, wa kubeba, wa kubadilishwa diaper, wa kulishwa. Yani kwake ilikuwa ni strike moja kubwa sana na hakuipokea vizuri. Hata baada ya mimi kuanza kuadapt maisha yangu kama mtu mwenye ulemavu, yeye bado alikuwa haikuwa rahisi kwake, yani ame struggle nayo sana. So maisha ya mtu aliye paralyzed kwa upande wangu ilikuwa tuseme asubuhi inabidi aamke aje anisaidie kuoga, alafu nile, kwa sababu naweza nikakaa nikaanguka au nikawa mguu umekaa vibaya ukaumia ukasababisha kitu kibaya, kwa hiyo huwezi ukaniacha nyumbani. Kwa hiyo jioni lazima uwepo na mimi unisaidie kupanda kitandani, na usiku pia lazima uwepo unanigeuza. Nikilala kwa mfano, nikilala ubavu wa kulia, baada ya masaa 3 inabidi nirudi ubavu wa kushoto. Baada ya masaa 3 inabidi nirudi tena upande huu. Kwa hiyo kila baada ya masaa 3 mamangu alikuwa amekaa alama. Inabidi amke aje kunigeuza. Amke aje kunigeuza. Kwa miaka 7 hiyo ndio ilikuwa rutini yake. Kila siku. Ndugu watakuja, watatusaidia hili na hili, lakini wataondoka, atabaki. Wadogo zangu watakuja, watatusaidia hili na hili, wataondoka, atabaki. Ikafika muda ikawa ni kama unajua ukilifanya hivi kila siku, alafu ni mama ni mwanao, unamuona mwanao miaka inazidi tu kwenda, wenzake labda wanamaliza chuo, wenzake wanakuwa hivi, ikawa inamuumiza sana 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 mpaka hapati usingizi. Nalala lakini mama halali. Nikitaka kufanya mambo yangu, labda nataka sasa hivi kufanya mambo ya movies, leo nataka kwenda cinema, mama naenda na rafiki zangu cinema, naenda, lakini yeye hawezi. Hata akisema nataka labda mama labda nenda katembee sehemu, nitakuachaje mwanangu? Hawezi kabisa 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 kabisa. Sasa kile kitu kilikuwa kinaniuma sana sana, kwa sababu ni kitu ambacho mimi nimemsababishia, alafu mimi nimeshakitoka, nimemwacha yeye kwenye ile janga. Nikajua kwamba hapa at least Akiwa mbali kidogo na mimi, at least nikimpata mtu ambaye anaweza akasaidia ile kazi yake 100%, angalau anaweza akapata relief. Niliamini hivyo. So nikajiwekea ndani ya moyo wangu kwamba siku nikipata uwezo hicho ndio itakuwa kitu cha kwanza. Cha kwanza kabisa kumfree mama. Kumwacha aendelee kuishi na maisha yake na aweze kurudi nyumbani kwake akitaka, aweze kuja kunisaidia akitaka, kama watu wengine wanavyofanya na mimi. Yes, lakini mimi wanakuja kunisalimia, ikifika muda wa majukumu narudi. Nataka na iwe hivyo, isiwe kwamba yuko stuck na mimi. Nitaka kuliberate hicho kichwani kwake. Na ya sasa siku nilivyofanikiwa na hakukubali. Ya hata baadaye nimeshapata uwezo wa kuwa na dada wa kunisaidia na kaka wa kunisaidia, bado hakukubali. Sasa mwanangu, mimi nitasema nini nikisikia chochote kibaya kimekutokea? Na nini nikamwambia hamna mama, hakuna kitakachonitokea, sisi ni watu wa imani. So nikaanza kumbembeleza, baba nikamwambia, yeye alikataa, lakini yeye baadaye akakubali. Kwa hiyo nikaanza kumtumia baba anisaidie kunibembelezea. Baadaye akaja akakubali, akasema haya, tafuta sasa mtu ambaye unakuja kuishi naye. Nikamtafuta, akasema nitakaa naye nimuone ninavyoishi. Kwa hiyo akawa ame withdraw kazi zote ambazo zinahusiana na mimi kwa kipindi hicho. Akawa hanisaidii tena kuoga, hanisaidii kula, hanisaidii chochote, anataka aone mimi ninavyofanya mwenyewe. Yeye ana observe tu. Basi baadaye kama baada ya mwezi, niseme kama baada ya wiki, akaanza kunisahau. Unajua, akasema unajua leo nimelala. Mimi nasema asante Mungu. Unajua leo hadi nimeota. Imagine miaka 7 mama, ni 7 8 hajalala, halali. Akasema wanko si nikamsalimia mama yangu. Unasikia hiyo? Kitu ambacho hata hapo gengeni haendi mama. Lakini akasema nataka nikamsalimia mama yangu Moshi. Nikakae naye kidogo, naona sasa hivi uko poa. Nikasema asante Mungu. Nikamwambia mama nenda, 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 na nauli nakupa na kila kitu nakupa, nenda. Akaenda akakaa, kila siku napiga simu basi mpaka baadaye ameshazoea tayari. Akakaa kule Moshi na sisi ilikuwa ni mwaka jana mwaka juzi ishakuwa. Mwaka juzi mwezi wa 12 akaenda Moshi na sisi baadaye mwezi wa 12 mwishoni tukaenda pia. Nimesafiri na huyo dada bila yeye, kwa akawa anashangaa, jamani mmeweza, tumeweza. Nimefika pale basi njoo nikusaidie, nikamwambia haunisaidii tena chochote. Nikasaidiwa kila kitu na dada mpaka tukarudi mwezi wa kwanza tena nikakaa naye. Haya, akakubali kuondoka, lakini sema ndio hilo alinipa sharti moja, lazima nihamie huku. Kwa sababu mwana yeye mwingine anaishi ile eneo. Yeye ameolewa huku, kwa hiyo yeye hawezi kuhama, ila mimi nimeweza kuhama. Kwa akasema basi hamia karibu naye, mimi naondoka. Haya, ndio ilikuwa hivyo.
Unastahili pongezi kwa sababu kuweza kulelewa na mama kwa muda mrefu na mpaka sasa umeamua tena, yaani umeamua mwenyewe sasa naweza kuangaliwa na mtu mwingine na ukaendana na hiyo hali. Kwa kweli nakupongeza, wewe ni mwanamke, na ni mwanamke shujaa. Wakonta, mara nyingi unapoonekana unaonekana ni msichana nadhifu, unavutia kila wakati. Sasa nataka nitambue siri yako. Je, una mtu maalum wa kukufanyia hivi au kuna mtu umemwajiri wa kukufanya ni kila wakati unaonekana ni mrembo? Hebu naomba tueleze.
Okay. Nadhani urembo unatokea ndani zaidi kuliko nje. Kwa kweli niseme nina amani mimi. Na amani, na mambo mengi sana magumu, lakini na namna fulani hivi ya kuyasogeza pembeni alafu na kuishi in the moment. Na I believe so much in living in the moment. Yeah, kwa hiyo amani ile ndo inanifanya nadhani na glow niseme hiyo, naonekana kama naonekana niko happy, sura inaonekana iko imeamka, yani kutokana na amani yangu ya ndani. Alafu hii makeup ninayopaka, huwa napaka makeup kwa Datunu, Aman's Boutique. Hiyo ndio inakuwaga makeup konki. Alafu hii ambayo ninapaka nikiwa nyumbani, ananipaka mdogo wangu. Yani mdogo wangu amesoma naye kwa pale Aman's Boutique.
Eman's Beauty Parlor, and then anatumiaga uso wangu kama majaribio. Kwa hiyo kama ameweza basi inabidi credit nizipate mimi zote, kwa sababu kila siku anakuja na naomba ni practice macho, naomba ni practice mdomo. Kwa hiyo mpaka hii amefikia hii leo amenipaka ni yeah.
Na wewe unapenda kwa sababu na unataka kuonekana nadhifu.
Yeah. It feels good unajua ukipaka makeup kuna muonekano fulani hivi unakuwa nao, na ukiupenda yani it feels good. Yeah, unajisikia vizuri zaidi, unakuwa na confidence zaidi. Yeah, sometimes
Wasichana warembo bwana, kila siku waga yani kwa kusumbuliwa inakuwa ni namba moja. Sasa na wewe unamiliki mtandao wa kijamii ambapo kunapo ndo kuna kila aina ya vitu. Niambie, hebu niambie kwa siku. Kwa siku tu ukianza labda ngoja leo niingilie kwenye DM yangu, nakutana na usumbufu wa watu wangapi?
mimi sisumbuliwi. Sisumbuliwi.
Kwa nini? Au unaogopa kusema?
Hamna. Okay, si niseme kawaida.
Labda tutoe sio kusumbuliwa, manake kila mtu anajaribu kurusha bahati yake, sio kusumbuliwa tuseme, manake kusema kusumbuliwa na maana watu wanakuwa wanasumbua, hiyo inakuwa sio sahihi. Labda ni wangapi unakutana nao?
Hivi kwanza niulize swali, kwani wale watu wa Instagram tuseme wa DM wako serious kwani?
Kuna wengine wameshafunga ndoa kupitia DM.
I say, basi inabidi na mimi nianze kuwachukulia serious. Huwa nachukulia tu kama message tu, kama utani. Sijaichukulia serious.
Wangapi kwa siku?
Wengi wengi.
Kwenye mahojiano yetu ambayo tuliwahi kufanya awali na wewe kuhusiana, turudi sasa kidogo kuhusiana labda na mahusiano yako na mwanamume wako yuko mbali. Sasa kawivu hakapo?
Hapana.
Watu wanasemaga bila wivu jamani, mapenzi hapo hamna.
Hapana, hamna.
Haya sasa chereko chereko tutegemee lini? Kwa sababu sisi tunataka tuwe wa kwanza kabisa mambo yanapoanza pale maandalizi, yani sisi ndo tuko mstari wa mbele.
Ngoja akija tutamuuliza. Yeye ndo anayejua.
Kwa hiyo tutegemee lini?
Sijui.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia vizuri kabisa Wakonta. Ameelezea changamoto zake, ameelezea furaha zake, lakini pia ameelezea jinsi gani ameweza kulipata gari lake hilo ambalo kwa kweli litamrahisishia mambo yake mengi tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera yupo Robert Asgard, lakini bila kumsahau bwana dereva yetu machachari Mzee Yusuf ameweza kutufikisha mpaka leo kwa Wakonta. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila sana nisipomshukuru mwanadada Hatu kupitia kampuni yake ya PCUK kwa kweli kwa kunivarisha namna hii. Ukitaka vitu vizuri kama hivi unaagiza tu kutoka nje, siku chache tu vimekufikia. Kama unataka chochote basi mtafutie kwenye Instagram yake PCUK London Store, utapata kile unachokitaka. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.